Neno la Mungu linasema hivi: na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Semeni amina. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Mabibi na mabwana, kama kuna laana hapa duniani ni ile laana ya kumpiga mwenzako kwa siri. Na nimeona katika maisha ya watu walio wengi unaumia sana, na Waswahili wana msemo maarufu unasema, kikulacho kiko nguoni mwako. Ni methali ya kawaida ya Kiswahili, kikulacho kiko nguoni mwako. Lakini mpaka uje kujua the source of your crisis, yani chanzo cha msukosuko kazini, chanzo cha msukosuko kwenye familia, chanzo cha msukosuko kwenye maisha yako ya kawaida. Wakati mwingine inaweza ikatumia some years, lakini unakuta mtu aliye karibu na wewe ndiye anayekupiga kwa siri. Na kuna mabingwa hapa duniani wa watu wanaojua kukupiga kwa siri. Unashangaa tu kisirani hiki kikiisha kimeanza kingine, kikiisha kimeanza kingine. Lakini kumbe ni mtu ambaye anaweza kufika pia na akakuuliza unajisikiaje, una hali gani, unaendeleaje, ili ajue hapo alipokufikisha aongezeje. Yuko jirani na wewe.